Na katiba inaeleza kila kitu, hatua moja baada ya nyingine. Kila mmoja anafanya kazi kwa kufuata katiba. Leo baya sana kile kitu ambacho kinachosema kwamba kiweke utawala wa kisheria, wewe unakwenda kusema sasa hivi utawala wa kisheria sasa hivi usiwepo, kila mmoja afanye anavyotaka. Na mtu anafika pahala anatamka kwamba nitakinukisha, atakinukisha. Sasa jamani, hii lugha unasema nitakinukisha, yaani kukinukisha manake kunuka, na kunuka ina maana ni harufu mbaya. Hakuna mtu atakayeweza kukaa katika pahala ambapo pananuka. Lakini tunashukuru sana, hakuna ambaye alimsikiliza, hakuna ambaye alimfata. Na kuna baadhi ya viongozi wetu walijaribu kutumia imani zao za kidini kuwashawishi watu kufata kile ambacho anachokiamini yeye kwa kutafuta bezi ya dini yake. Wapo baadhi ya viongozi wa Kiislamu walijaribu kutumia hiyo nafasi. Wako viongozi wa madhehebu ya Kikristo bila kujali madhehebu yao walijaribu kutumia nafasi hizo, lakini walijikuta wamebakia peke yao, sababu watu hawakuangalia dini yao wala hawakuangalia madhehebu yao. Watu wameangalia umoja wao ambao unawakutanisha viongozi wa pande zote mbili katika mustakabali wa nchi yao. Sasa kama mtu alisema atakinukisha, naona kama sasa hivi ananuka yeye. Kwa sababu kama utakinukisha wewe si harufu unaipenda, mtu ananuka peke yake. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwanza Watanzania kwa kuto kusikiliza akili mbovu za watu ambao hawana tija na nchi, lakini vile vile wameamua kufata ile misingi. Kwa hiyo mimi nataka niendelee kuwapongeza jumuiya hii kwa sababu sisi wanasiasa tunazungumza lugha za kulumbana wanasiasa. Nyinyi mmekuwa kama stabilizer. Leo tukilumbana, kesho nyinyi mnakaa pamoja, mnaturejesha katika misingi ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile katika misingi amani na utulivu.